Diamond ndio namba moja.
Sasa msanii namba moja unaimba nyimbo za mapenzi kila siku.
Sasa akaimbe nyimbo ya kukuliza ya vifo.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Afu mtu umeoa, jamani Mungu tusamee sisi jamani.
Hapa patamu hapo.
Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako mchana hii ya leo. Ninamleta Harmonize, ninamleta Rajabu mbele zako. Mimi pamoja na Rajabu tumekutanisha vipawa vyetu ambavyo wewe Mungu ndio umetupa sisi. Hakuna mwanadamu yeyote aliyetupa vipawa hivi isipokuwa ni wewe Mungu ndio umetupa. Na sisi Mungu tunakuja mbele zako kwa shukurani sana, kwa sababu wewe Mungu unavyofanya sio kama wanadamu wanavyofanya kabisa, na mawazo yako Mungu yako juu, sio kama wanadamu wanavyowaza. Na sisi tumeamua kutumia vipawa vyetu ulivyotupatia kwa ajili ya kukutukuza wewe Mungu wetu. Na mkabidhi Rajabu mbele zako, na mkabidhi mikononi mwako. Rajabu, na kuweka wakfu mbele za Mungu. Mungu akakutendee mema. Mungu akakufanye kuwa nyota. Ukang'ae sana. Kila adui atakayesimama mbele yako akapigwe. Neno la Mungu limesema watachimba shimo ili udumbukie, watadumbukia wao.
Amen.
Biblia inasema njia yao iwe giza na utelezi. Malaika wa Bwana wawafuatilie maadui wanaofuatilia kipawa hiki na nafsi hii katika jina la Yesu. Ninakufunika Rajabu kwa damu ya Yesu. Yesu akutetee, akushike mkono, akupiganie. Yesu aliyekufa msalabani, damu ya Yesu iliyomweka msalabani ikutetee na ikunenee mema, ikufanye kichwa wala sio mkia, ukang'ae sana, ukainuliwe juu sana kama lile jina lilivyoinuliwa juu sana. Katika jina la Yesu nakushukuru Mungu kwa haya machache, na hata hii kazi yetu Bwana ukaibariki, ikatikise mataifa mbali ya mbali sana, kila mtu akaseme hakika kulikuwa kuna Mungu katika hilo jambo.
Yule dogo tumwache. Konde anajua mziki. Yaani Konde tumwache kama Konde. Hakuna huwezi kumfananisha na watoto wadogo wadogo hawa, yani ukuta malejendari, yani washaishiwa hamna kitu kwa Konde. Konde ile namba nyingine brother. Konde anajua mziki. Kwanza angalia kwanza Konde, ukitaka kujua kwamba anajua mziki, lugha zote anaimba. Ule mwamba, Ngeli, Kifaransa, Kichina, lugha yote ambayo yani anaimba yule jamaa. Yaani kumzungumzia Konde, yani ukimzungumzia Konde unazungumzia ulimwengu, yani ulimwengu mwingine sana kwenye mziki.
Zungumzia dunia.
Yani unaizungumzia dunia ambayo imetawaliwa na mziki. Yani Konde Boy kwenye mziki lazima kwanza waanze kwanza kumtaja Konde Boy, afu wengine watafuata.
Yana Makonde.
Yani yule jamaa ana hatari blaza. Blaza Konde Boy ana hatari sana mshikaji huyu. Yani jamaa, mi blaza sikufichi. Yani Konde Boy mimi ni shabiki wake namba moja. Umeona? Yani Konde Boy mimi ni shabiki wake namba moja. Umeelewa? Yani popote alipo Konde Boy mimi nipo. Umeelewa? Yani hata kama mimi ya kwamba ile, lakini mimi akili yangu mdote inachaji kuhusu Konde Boy. Jamaa huyu kesho atatufanyia kitu gani? Yani mimi nalala usiku, kesho Konde Boy ataamka na kitu gani? Umeona? Kwa sababu yani jana, juzi na kesho na kesho kutwa mimi Konde Boy nitamkubali. Hakuna msanii kama Konde.
Alitozwa shilingi milioni 600, walimtoza milioni 600.
Milioni 600 wamemtoza kijana, akajua kwamba atamkomoa. Akamwambia blaza, sikiliza huu muziki mimi nataka tufanye kazi. Unajua milioni 600 yako mimi nakupa, ila niachieni muda. Umeona? Dogo hakuwa na iana kwa sababu mkataba ulikuwa na mbana. Umeona? Kitendo cha kuonekana kwamba bwana milioni 600, akajua kwamba huyu mtu hawezi kufanyaje kutoka. Ukiwa WCB blaza lazima ubanwe. Watu hawataki maendeleo kwako wewe.
Wasafi.
Umeona? Pale Wasafi hawataki maendeleo ya msanii mwingine. Yaani mtu aliyokuwa juu hataki mwenzake amzidi yule pale. Konde Boy akasemaje? Nitabidi nitafute changamoto nyingine. Milioni 600 sio kitu. Hapa sina, lakini nitapambana kijana. Kapiga show yake moja tu. Konde Boy anakuja kuleta milioni 600 pale zote keshi. Watu wanaanza kuimba imba, oh, mara sijui nini, huyu mtoto hana nidhamu, sijui hivi na hivi, hana fadhila. Sasa wewe kama mimi sina fadhila, kweli mimi ni kijana wako umenitoa, unanitoza milioni 600 blaza. Afu leo unakuja nimekupa hela keshi. Leo hii unataka kuonekana kwamba wewe mimi kwako sina fadhila, milioni 600. Blaza, milioni 600 hela nyingi sana kwa maisha ya Tanzania. Umeona? Lakini kijana akapambana, akajua kabisa kwamba mimi huu mkataba unanibana, si unajua nikiwapa milioni 600 mimi nitapata zaidi ya hii.
Blaza wewe umenipa mkataba, mkataba unanikandamiza, unanidai milioni 600, umeona? Na kulipa milioni 600. Leo hii inaonekana kwamba mimi sina fadhila tena. Ulikuwa unahitaji fadhila gani? Au unataka moyo wa mtu? Eh? Huyu mtu anataka moyo wangu au anataka nini? Huyu alikuwa anahitaji kwamba Konde Boy ikiwezekana asitoke pale, ndio maana alikuwa anamkandamiza kwamba bwana milioni 600. Alijua kwamba milioni 600 huyu ana nyingi, lakini kumbe alijua kabisa kwamba anapambana, si unajua udogo atalipa. Na sasa hivi jeshi watoto wadogo kama anawapeleka malejendari wenyewe washaanza washakubali. Yaani kitambo tu washaelekea kibla. Umeona? Washaelekea kibla. Yaani washaelekea kibla. Wasafi wameelekea kibla. Hakuna mtu ambaye unaweza kumfananisha pale Wasafi na Konde Boy. Ulimwengu mzima unajua kwamba kuna Konde Gang ipo. Umeona? Na watu wanahitaji kwenda kufanya kazi. Wasanii kibao tu pale wanahitaji kwenda kufanya kazi. Ila dogo anaambia jamani, tufanyeni kazi, tufanyeni mziki, tuacheni majungu. Umeona hao malejendari wanaleta majungu ya kazi gani?
Wasanii wa zamani.
Wasanii wa zamani mwanangu anampiga vita, oh, kwa nini Dogo Janja sijui hivi na hivi, anaanza jeuri, tumeanza kumpokea wenyewe. Kwenye mziki kuna asiyopokelewa. Kwenye mziki blaza nakuuliza wewe, kuna asiyopokelewa kwenye mziki? Wewe umetoka tu umeanza tu mziki. Si lazima umekutana na watu. Si unajua? Kwa hiyo blaza Konde Boy ana hatari. Kwa sababu Dogo Janja ndo kama kawaida sasa hivi gari na limewaka. Umeelewa?
Haizimi.
Sasa pale linazima vipi blaza? Yaani gari kama lile linazimaje kwa mfano? Wewe unavyoona la kuzima lile. Wao wenyewe ndio tayari yani kwenye mlima ngoma imezima. Leo hii mara sijui tukatike hivi mara sifanye hivi. Wauni kama kawaida gari ndio inapembea ujue. Yaani pale kama kawaida wengine washapotea. Umeona tunavyozungumza hapa wengine hawaeleweki.
Jamaa kibonge sana, kibonge sana.
Kibonge? Ah, unajua nisikia kwamba kitu. Yaani ule ni mwili. Alafu mwili ujue siku zote huwezi kuukanya uje. Umeelewa? Mwili huwezi kuukanya uje blaza hata siku moja. Umeona? Na wewe na mimi hatuwezi tukalingana. Umeelewa? Mimi na wewe hatuwezi tukalingana hata siku moja. Wewe na huyu hamwezi kulingana. Mungu mwenyewe jinsi alivyohitaji. Ile bodi inakuja. Umeona? Kama inakuja huwezi kuikataza. Umeona? Kwa ule mwili kama kawaida tunachoangalia kazi, hatuangalie mwili. Umeona? Tunachoangalia kazi. Je, hii kazi anaoifanya mashabiki wanaipokeaje? Hapo sasa hatuangalii mwili. Unaweza kwani wangapi na mwili mdogo mdogo na kazi hawana? Yaani hawafanyi kazi wala hawafanyi yani, lakini kuna wengine ndo kama hivyo. Dogo Janja ana mwili mkubwa lakini shughuli zake unaziona kwenye show. Ulishawahi kuona yule dogo kwenye show amezima? Mbona wangapi wenye mwili mdogo mdogo kwenye show amezima? Hapo Wasafi kuna madogo Janja Zenji hapo walidondoka tu kama kawaida.
Anasema uko wewe kidogo.
Nani anasema?
Anasema uko wewe kidogo.
Achana nayo.
Ngoja jamaa koe, hebu koa. Hebu ngoja jamaa koe kidogo. Ngoja jamaa koe kidogo.
Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Angekuwa anajua Kiingereza, angekuwa ameshaenda kufanya collab na wasanii wa Ulaya. Mimi sipo kwenye upande wa kazi, nipo kwenye upande wa kuongelea ukweli. Kama ingekuwa anajua Kiingereza vizuri kwa upasavyo Alikiba kama
Alikiba.
Alikiba ana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba.
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.